Rais William Ruto ameitaka halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kuongeza mapato yake ya ushuru kutoka lengo la shilingi trilioni 3 hadi 4. Hii anasema ndio njia pekee ya kuiwezesha serikali kutekeleza ahadi ilizotoa kwa Wakenya na kulipa madeni. Rais Ruto amesema wakati wa ibada ya Jumapili mtaani Karen, kama Sheila Chelangat anavyoarifu.
Serikali ya William Ruto ikiwa katika jitihada za kuandaa bajeti yake ya kwanza na ikiwa imetoa ahadi chungu nzima kwa Wakenya, wakati ambapo taifa linakumbana na deni linalonyemelea fedha za umma.
We need to move the percentage of our revenue from 14% to 25%.
Na kufuatia hili, rais amerusha jukumu kwa shirika la ukusanyaji ushuru la KRA, akitoa changamoto kwao kuongeza malengo yake ya mapato kutoka trilioni 2.1, naye pia akitaka Mkenya kuitikia wito kuwa kulipa ushuru ni kujitegemea.
I have agreed with our taxmen. We must move our revenue collection from 2.1 trillion to between 4 and 5 trillion. And I am trusting God for it.
Ruto akisema ilivyo sasa deni ambalo Kenya inalo kutoka mataifa na mashirika tofauti ya ng'ambo ni mzigo mzito na unaathiri kazi ya serikali yake. Aidha, akishukuru kanisa kwa maombi aliyosema yalisaidia taifa kuendesha uchaguzi uliopita uliokuwa na joto pasi na vita na ukabila.
The last election was as close as the one in 2007, 2008. But there was a whole world of a difference. In the last election, God gave us the grace, and now we have set a new standard as the people of Kenya that we can vote peacefully.
Wito wake wa taifa pia ukiwa upande miche wa miti kusaidia kukumbana na makali ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamechangia pakubwa katika baa la njaa linaloshuhudiwa na kuathiri zaidi ya Wakenya milioni 5. Sheila Chelangat, Runinga ya Citizen, Nairobi.